Guys, hakuna kitu inabamba kama drama za marriages. Sasa kuna huyu dem anaitwa Grace Wangari Muthuma. Ni yeye the CEO ama ni yeye mwenye Gulf Outpatient Hospitals. Sasa kuna hii vita ambayo amekuwa akipigana na ex-husband wake na chairlady wa kanisa. So iko hivi, wacha ni make ikuwe short story ili tuweze kwenda haraka haraka tuweze kushikana. So Grace Wangari Muthuma alikuwa kwenye ndoa na ule pastor ambaye mnamjua, sitashinda nikimtaja because ako so emotional, ako emotional, nika emotional. Sasa huyo husband omu husband ambaye ni gospel musician ambaye pia ako na kanisa alikuwa ana cheat, anakula nje na chairlady wa kanisa. Na wakati Grace Wangari Muthuma alikuja akajua hii ni kama nagongewa na chairlady wangu, so sitaendelea kukaa kwa hii ndoa, siwezi hata kwa madawa, siwezi vumilia kukaa kwa hii ndoa, siwezi. So the little thing Grace Wangari, na ndivyo mnaambiwango wanawake mkuwe na pesa yenu. So unajua ukiwa kuwa na pesa yako hakuna stress, hakuna kupembeleza nyang'au, unatoka tu unasonga. Grace Wangari Muthuma aliona siwezi kaa kuteseka kwa hii ndoa, mimi nikuwe na pesa yangu hadi nanunua chuma za kutengeneza kanisa. Najua mmesikia hiyo scandal ya kubeba chuma. So Grace alikuwa amerudi kwa ndoa, akajifanya mtu mzuri, hata Yesu alikuwa anampenda, akanunua chuma za kutengeneza kanisa, but immediately alisikia oh, nagongewa, ati unagongewa na siwezi ongelea hii story because anakula nje. So wakati alipata kuja kupata hii information, alitoka akasema enough is enough, siwezi kaa huku. Akang'oka na akaenda na chuma zote, na hapo ndipo alikuja akasema atumia a kabete twauma kĩhiko-inĩ tũkuaga kila ona thuburia ĩngĩkorwo ĩ ndũrĩku tũkuaga kila kĩndũ tuokire nao kĩhiko-inĩ. So alibeba hadi chuma na walienda na Mr. Kemei. Wakati nasema Mr. Kemei ni Wainoga. Unajua Wainoga alikuwa amesema ataenda kukunia kwa hiyo kanisa, na alikuwa ashaanza kuambia watu ũkai ũkai tuthiĩ tukakunie kanitha-inĩ ũcio, eh? Na alikuwa so serious about it. So hapo ndipo situation ilianzia.
Mnakumbuka niko na kesi Kasarani, nimepelekwa na sharing woman Kasarani. Sasa kabla kesi ianze, unajua alikuwa ametumwa na my reference ba saa anipeleke ndio waniambie ninyamaze. Sinyamazi. Aya, kujeni. Ah, watu wangapi? Niko na wa shopping one, hata nilikuwa nataka watu watano.
Wacha tuondoke hiyo story niwaambie venye kunaenda. So Grace Wangari Muthuma aliweza kupelekwa police station.
Wewe mtu wa kamera
Wacha niwaambie mahali vita ilianzia. Rekei ndimuonie haria mbara yũkagĩra. So 3 days ago Grace Wangari Muthuma alikuja internet hĩndĩ ĩyo tuga ngoma nĩ ciarahũkĩte. Ngoja ni nataka kuwasomea message aliweza kuwekelea. Alisema hivi, Chairlady umalanya waku nĩguo wagũkinyia haha, yaani upoko wako ndio umekufikisha hapa. If you both zipped, tungekuwa tumelala na Reverend, kesho ingekuwa tunaenda kanisani. Sasa watu wakamwambia Kanyanga bado wanapumua. Chairlady akaenda police station because aliona sasa hapa kimeweza kuwaramba. So Grace akakuja akasema, oh, surely the Chairlady has reported me at Kasarani police station for defamation. Kwanza reke twambĩrĩrie haha hatirĩ defamation because Chairlady si jina ya mtu. You know, unafaa ukuje utajwe hivi usemwe Simon Githaiga wa Ngũkũ.
Ama tukuje tuseme Elizabeth Wachira Gikonyo. Tungekuwa tumesema hivyo, hiyo saa tunaweza sema ni defamation because tumetaja jina yako specific. But kusema jina Chairlady, jina Chairlady si jina ya mtu. Huyu atuachishe, nioke haha. Huh? Nĩ gapoko, ni Chairlady Kapoko. Chairlady Kapoko hatoshekangi. So this is the story. Akaendelea hapo akasema, "Oh, I'm scared, not really. Chairlady, Facebook is not enough. Let us involve Kasarani. I have no panic because niko na screenshot zenye ulikuwa umenitumia ukinitishia. No panic." So huyu Chairlady amekuwa akitusi Grace Wangari Muthuma, amekuwa akimtusi sana. Yaani unagongea mtu bwana, alafu unakuja unamtusi. Ay, it is too much. It is too much you. Hata kama it is too much. Huwezi gongea mtu alafu tena umekuja na screenshot zingine mwenda. It is not going to work. So akaendelea hapo akasema, "No panic, just vibes, tupatane police station. I have all time to deal with you nonsense." Alafu akamalizia hapo akasema Motina huyo. Hey, yani ameetwa Kagui. Uwe, jamani. So akaendelea akasema hivi because hapa chai ni nyingi. Kwani huyu husband doesn't function? Na huyu ni mwanaume. Kwani anagongewa na ananyamaza mpaka wajukuu wametoka kwa pulpit? Saitani ya mtu. Akaendelea hivyo. Sasa ndivyo watu wakamuuliza, "Don't say it ama I'm thinking," yani ni kuku na watoto wake. Kanyanga trachea bado kanapumua, tuendelee nayo. Hey, watu na nyinyi na kuchocha, mnataka mtu akanyangwe, chai yake itokelezee, chai yake isijui mwagwe, kufanyiwe kila kitu. Hey, ona inyuĩ nĩ mwendete gũcinĩrĩra. You love gũcinĩrĩra. Huh? Becky Gitau amesema hivi, "I need those two phones now. Send your driver for F9. I'm here waiting." Becky Gitau ni mutarani njorua na ameona Grace Wangari Muthuma ameanza kufanya jogging ya matusi online, so ameanza kuitisha for the reputation. But wacha nikuambie hivi Becky, wacha mtoto wa yenyewe atusiane gukira atindage na ruo ngoro-inĩ. Ameishi na hii uchungu kwa ndoa sijui for how many years. Wacha alopokwe yote itoke. Wacha akanyange hawa masaitani mapoko ambao waliharibu ndoa yake. Wacha wakanyange properly because that is what we do. Ah, na sisi tuko cheerleaders hapa tunasema, "Oh yeah, akanyangwe." Ah? Lakini huyo pastor ona haria ni arĩ gacigo. The pastor anakuanga na gacigo. Hmm? The pastor anakuanga na gacigo. And by the way, wenye wanashinda hapo wakiuliza huyo pastor ni nani, ni Mirugi Dishon ni hatutashinda tukifichiria nyang'ao. Apoko is apoko. Mirugi Dishon, unajua umekuwa ukikanyanga Chairlady as allegedly venye kunaambiwa hapa, na sioni venye Grace Wangari Muthuma anaweza kuja online hapa kukuja kutudanganya. We are not children, we are seeing everything. So we are still following this particular whole story till the end. Watu wangu wa power, hii story tunaifuatilia hadi mwisho. Sasa tumegojea appointment pale kwa police station Kasarani, tuone venye drama itaweza kufunguka. Kama ni mbaya ni mbaya, kama inaenda kuchemuka wacha ichemuke, because maisha no maya, hakuna maisha no maya.